Afrim na ni volunteer wa Donge. Ningependa kukuuliza maswali mawili matatu ili tupate faida kutoka kwako.
Naam.
Kwanza ningependa utujulishe kwa ufupi wewe ni nani ili tupate kujua zaidi kuhusu wewe.
Naam, mimi naitwa Muhammad Ibrahim Muhammad. Naishi mji wa London, Haringey, na watoto sita, watoto wa kike watatu na watoto wa kiume watatu, na watoto wangu mmoja akaa Manchester, wengine tuwakaa London wote. Na nimeenda UK 1999 na mpaka leo niko kule, lakini makao yangu makubwa ni hapa hapa Mombasa.
Pili, ningependa utupe maoni yako binafsi kuhusu Donge. Je, una maoni gani kuhusu Donge?
Wallahi mimi nimesikia mambo mengi, lakini ile kusikia haifai mpaka mtu aone kwa macho yake. Mimi hidonge nimejuana na Anwar Balo kwa ilikuwa kuna project moja kule Wasini, nikafanya na yeye na Labed Alabed, alafu ikatokea project nyingine nikafanya na yeye, lakini nimesikia mengi, wengine wasema watoto wa kiume na wa kike wako pamoja, hii ambayo Uislamu hairuhusu. Mimi hiyo maoni hayo sina, sababu innamal a'malu binniyat, sababu binadamu depends wewe nia yako wenda kufanya nini. Na wanawake wanacheza role kubwa sana kwa Uislamu. Tukimwangalia Sayyidina Khadija radhiallahu anha, manake Mtume Allahu sallam alayhi amemsaidia Mtume sana wakati wa shida, wakati wa kila nini. Hakika Uislamu wanawake, kuna Waarabu wasema waraa kullu rajulun adhim imraa, behind successful man there is a woman. Kwa hivyo mimi sina jambo hilo, watu wasema Wanatanganyika wanawake na wanakiume wanatanganyika, na hii Islamu sisi haituruhusu. Sasa ni kama ile hadithi nasema innamal a'malu binniyat likulli mri'in ma nawa man kana hijratuhu ala Allahi wa rasulihi fakana hijratuhu ala Allahi wa rasulihi wa man kana hijratuhu ala imra'atin yankihuha hijratuhu ala ma hajara alayhi. Sasa depends wewe ukwenda kule kwa nia gani. Ikiwa ukwenda kuinua Islamu, wewe ni mwanamke, angalia Mtume Allah sallallahu alayhi asema kumila minar rijal kathir, kwa wa kiume, watoto wa kiume wengi wakamilika, lakini watoto wanne, watoto wa kike wanne basi peke yake, si wa arba. Wa kwanza ni Sayyidina Khadija radhiallahu anha, wa pili ni mtoto wake wa kike Fatima binti Muhammad, wa tatu ni Asia binti Muzahama mke wa Firaun, na wanne ni Maryam bin Imran. Na wateza, manake wote wateza role kubwa kwa Uislamu. Kwa hivyo mwanamke hana nini sehemu kubwa kwa Uislamu. Na nafurahi hivyo donge, manake naona kwa macho yangu, hakuna mtu ataweza kuniambia hii ni hivi ni hivi. Naona kwa macho yangu kazi iliyoshika na kazi wafanyayo. Naombea Mungu, Mungu azidishie kheri, Mungu apeleke mbele. Amin. Mungu ile safina tusukume yote pamoja, tutie majini pamoja mpaka Mungu atufikishe akhira. Kesho tuambiwe la khawfun alaihim wala hum yahzanun.
Kwa hakika ni furaha sana kwa Donge kupata mtu kama wewe ambaye anatupa sisi sote kiumbe. Ukiangalia hapa utaona kuwa wengi ni watu wa umri mdogo kulingana na umri wako. Na jambo gani ambalo limekufanya wewe ukajishughulisha na mikakati ya Donge, na una ujumbe gani ambao ungependa kuwapa wale wenye umri sawa na wako?
Mimi umri hawa mashabab nataka kuwapa kitu kimoja.
Imam Shafi'i radhiyallahu anhu anasema man fata ilmu bi shababihi fakabbir arba liwafatihi, mtu elimu impita kwa ujana wake apige takbira nne. Takbira nne apigwa nani? Mtu ankufa. Kama sisi wazee tunkufa, elimu ni kitu kubwa sana. Kwa hivyo mimi nawahusia watoto hawa mashabab ilmu, manake ni wakati. Na shair asema alilmu kasighari kanakshi kalhajar, elimu kwa udogo ni kama ukiandika wino kwa mawe haitoki paka nini, lakini kama sisi tuzeeka si sahali, lakini tubundi moyo wetu. Mwenyezi Mungu anasema ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Hata kama miaka haya masahaba baadhi yao ilikuwa wasoma, ilikuwa wafanya khairati, paka kama yule mimbaji akasema I will die on the stage, na sisi twasema mimi na watoto wangu hawa wote we will die, na sisi tuwafanya khairati inshallah biidhnillah alkarim.
Swali langu la nne, ningependa utupe nasaha. Je, ni mambo gani ambayo yatupasa kufuata ili kudumisha donge?
Sikuelewa swali. Taweza
Je, ni mambo gani ambayo yatupasa kufuata ili kudumisha donge?
Soma tena.
Swali hili kidogo maanake kudumisha pendelea nini?
Yaani
Yani.
Kuliimarisha.
kutufanya yani sisi tubaki pale pale.